بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن حجر في BULUGHUL MARAAM Kitaab Twahara: باب المسح على الخفين. قال: وعن صفوان بن عسال قال: وعن صفوان بن عسال رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، ولكن من غائط وبول ونوم. أخرجه النسائي والترمذي واللفظ له وابن خزيمة وصححاه. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال: جعل النبي صلى الله عليه وسلم 3 أيام ولياليهن للمسافر، ويوما وليلة للمقيم، يعني في المسح على الخفين. أخرجه مسلم. Al-Hafidh ametaja hadithi hizi baada ya kutaja masala ya kwanza ya kufungamana na khuffain. Tukataja sharti la kwanza, nao ni kwamba mtu havai khuffain isipokuwa awe kwenye tahara. Kisha akataja hizi hadithi zenye masharti mengine yanayofuatia yanayofungamana na khuffain. Tarjama ya hadith: kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kunna safra, tukiwa wasafiri, yani idha kunna safra, idha kunna musafirin, tukiwa wasafiri, alikuwa akituamrisha alla nanzi'a khifafana, tusivue khofu zetu, thalathata ayamin wa layalihinna, siku tatu, yani michana yake na usiku wake, illa min janaba, isipokuwa kwa ajili ya janaba peke yake, walakin min ghaitin wa baulin wa naum, lakini ikiwa ni kwa ajili ya haja ndogo ama kubwa ama kwa ajili ya kulala, basi hatuvui hofu zetu, bimaana tuzifanyia masah. Tarjama ya rawi Safwan ibn Assal al-Muradi ni sahabi mashhur, sakana al-Kufa, aliishi Kufa na amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingi, na amepigana pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam 12 ghazwatan, vita 12, radiyallahu anhu. Na hii hadith ameitaja al-Imam Tirmidhi kama alivyoashiria al-Hafidh, ameitaja al-Imam Tirmidhi kwenye mlango wa at-tahara, babu al-mashi ala al-khuffaini lilmusafir wal-muqim, chini ya mlango al-mashu ala al-khuffaini lilmusafiri wal-muqim. Na pia An-Nasa'i na Ibn Khuzaima wote hao wamepokea min tariq Asim ibn Abi Nujud, kwa njia ya Asim ibn Abi Nujud, an Zirr ibn Hubaysh an Safwan ibn Assal, an Safwan ibn Assal, kutoka kwa Safwan ibn Assal bihi, kwa hii hadith. Qala Tirmidhi, alafu al-Imam Tirmidhi alipotaja hii hadith kwenye sunani yake akasema hadha hadithun hasanun sahihun. وقال محمد بن إسماعيل يعني البخاري: أحسن شيء في هذا الباب حديث صفوان، yani kitu kizuri kabisa, hadithi mzuri katika mlango huu ni hadithi hii ya Safwan ibn Assal. Na kama tulivyotaja, tumesikia madari ya hadith ni kwa Asim ibn Abi Nujud, yani wote wapitia kwa njia ya Asim ibn Abi Nujud. Na huyu Asim ibn Abi Nujud fi hifdhihi dha'fun, ana udhaifu kwenye hifdhi yake, lakini yani hadithuhu la yanzilu an rutbati alhusn wala yartaqi ila darajati as-sihha.
Yani haishuki hadithi yake mpaka chini ya hasan, wala haifiki kwenye usahihi. Kwa hiyo aqal shay hadithi yake ni hasan, ni hasan. Na kama alivyosema al-Hafidh kwenye at-Taqrib, huyu Asim bin Nujud ni saduq, lakini lahu awham, ana awham, yokosea sana, na ni hujjatun fil qira'a, kwenye masala ya qiraat ni hujja. Wa hadithuhu fi sahihain maqrun, hadithi zake zipokea kwenye sahihain lazima ziwe maqrun na nyinginezo, haitegemewi yake kama yake. Na pia hii hadith lam yanfarid bihi, amefanywa mutabaa, tabahu Talha ibn Musarrif, Talha ibn Musarrif amemfanyia mutabaa, kwa hiyo hadithi yapata nguvu. Vile vile Habib ibn Abi Thabit na wengineo wamemfanyia mutabaa Asim ibn Abi Nujud. Na imepokewa hii hadith kwa njia nyingine kando na njia ya Asim ibn Abi Nujud, zote zikarudi kwa Safwan ibn Assal, tofauti na hadithi hii ya Asim ibn Abi Nujud, kama qala at-Tirmidhi. Na ndio maana at-Tirmidhi akasema hadithun hasanun sahih, kwa sababu kuna turuq nyingine ambazo zimesahihisha hii hadithi. Na pia waliosahihisha Ibn Khuzaimah na Ibn Hibban na Al-Khattabi na An-Nawawi na Ibn Hajar. Na qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid asema innahu rawahu an Asim akthar min 30 a'imma, wameipokea kwa Asim zaidi ya maimamu 30, akthar min 30 a'imma, wa huwa mashhurun min hadithi Asim, na ni mashhur katika hadith ya Asim, yani Asim ibn Abi Nujud. Imetaja maneno kwenye Nasbu Raya. Kwa hiyo hadith kwa ufupi, hata kama haijafikia kwenye sahihi, lakini ni hasan. Na al-Imam Tirmidhi ameitaja hii hadithi kwa urefu wake kwenye kitab Ad-Da'awat kwenye jamii yake. Tayib, hii ni kwa njia ya takhrij. Ama hadithi ya pili nitataja takhrij hadithi zote mbili, alafu tutaje masala fiqhiyya. Hadithi ya pili, an Ali radhiyallahu ta'ala anhu qala جعل النبي صلى الله عليه وسلم 3 أيام ولياليهن للمسافر. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijalia, aliweka siku tatu na yani mchana na usiku wake kwa mtu mwenye kusafiri, yani ruhusa apanguse kwa siku tatu. Wa yawman wa layla lilmuqim, na siku moja kwa yule ambaye mtu si msafiri, ni muqim. Tayib, hii hadith hii kama alivyoashiria musannif, akhrajahu Muslim fi kitabi at-Tahara min tariq Shuraih ibn Hani قال, yani Shuraih ibn Hani asema ataitu Aisha, nilikuja kwa Aisha, as'aluha anil mashi ala al-khuffain, nikamuuliza kuhusu al-mashu ala al-khuffain, kupangusa kwenye khofu mbili. Faqalat Aisha akamwambia Shuraih ibn Hani, alayka bibni Abi Talib, nenda kamuulize Ibn Abi Talib, yani Ali ibn Abi Talib, nenda fasalhu, kamuulize yeye, fa innahu kana yusafiru ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwani yeye ndo alikuwa akisafiri na Mtume sallam akimuona saa zote. Kwa hiyo hapa angalia masahaba, jambo ambalo hana ilmu nalo humlekeza kwa yule ambao ni mjuzi kwenye ile fani na takhasus ile, kaambia nenda kwa Ali ibn Abi Talib, kwa sababu muulize, yeye ndio yajua zaidi mambo haya. Asema akaenda akamuuliza Ali ibn Abi Talib, ndo akamwambia ja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thalathata ayyam wa layaliyahunna lilmusafir wa yawman wa layla lilmuqim, ndio akamwambia maneno haya. Lakini akataja hii hadith duna qawlihi yani fil mashi ala al-khuffain. Kwa hiyo haya maneno mwisho kwenye hapa bulughi imeishia wa layla lilmuqim yani fil mashi ala al-khuffain. Haya maneno ni mudraja, na adh-dhahir wallahu alam ni maneno al-Hafidh Ibn Hajar, ni maneno ya al-Hafidh Ibn Hajar, kwa sababu ukirudia zile masanid ambazo imetajwa hii hadith haupati hii. Kwa hiyo itakuwa ni maneno ya nani? Ibn Hajar alikuwa akitafsiri yeye, yani fil mashi ala al-khuffain. Kwa hiyo hayo si maneno ya Ali bin Abi Talib, ni maneno ya al-Hafidh Ibn Hajar.
Rahmatullahi alayhi. Tayib. Hii hadith asema ja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwenye baadhi ya riwayat kana ya'muruna, kana ya'muruna, au hii ya kwanza kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'muruna. Hapa amr, hii hadithi ya Safwan ibn Assal, hii amr ni amr ya ibaha, na sarf ya hilo ni ijma' ya wanachuoni. Kwa hiyo kana ya'muruna ay yubihu lana, yubihu lana, sarif lahu anil wujub ni ijma' kwamba masha ala al-khuffain ni jambo ambalo ni mubah, si wajib. Kwa kuwa ni mubah, hii amr hapa ni amri ya mubah, kwa sababu kinachoamrishwa ni mubah, si wajib. Kwa hiyo kana ya'muruna ay yubihu lana. Tayib, yani tumerudi hadithi ya kwanza Safwan ibn Assal. Na qawluhu walakin min gha'itin wa bawlin wa nawmin kana ya'muruna idha kunna safra alla nanzi'a khifafana thalathata ayamin wa layalihinna illa min janaba, walakin هي لكن استدراك، لكن استدراك يعني ننزعها من جنابة إلا من جنابة، يعني ننزعها من جنابة. Kisha aliposema walakin min ghait, hi istidrak, maana yake walakin la nanzi'aha min ghaitin wa bawlin wa naumin illa idha marrat almuddatu almuqaddara. Maana yake ni hivyo, yani walakin min ghaitin wa bawlin wa naum, yani lakini tusivue tukipatikana na haja kubwa wala ndogo wala usingizi, isipokuwa baada ya haya masiku yakipita. Ndio maana ya haya maneno. Na lafdhi ya Nasai, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna idha kunna musafirin. Kwenye Nasai, idha kunna musafirin an namsaha ala khifafina wala nanzi'aha thalathata ayamin min gha'itin wa bawlin wa nawmin illa min janaba, yani ay lakin nanzi' min janaba. Hii itakuwa istithna munqati', yani maana qawli min gha'itin wa bawlin ay min kulli hadathin illa min janaba, tusivue kwa hadathi yoyote isipokuwa kwa janaba peke yake. Kwa ikiwa hivi min kulli hadathin illa min janaba, hapa ndio istithna itakuwa muttasil. Tayib, hizi hadithi mbili, hadithi ya Safwan na hadithi ya Ali bin Abi Talib, zimeonesha dalili kwamba almashu ala alkhuffain ni muaqqat, ni muaqqat, yani kuna muda maalum. Yani mtu akivaa khuffain, nitakuja kutaja hadithi ya mbele sasa hivi na mfano wake, soksi ama nyinginezo. Yani huu muda wa kupangusa kwenye hizi khofu mbili ni muaqqat, sio kwamba utapangusa tu, la, kwamba musafir atapangusa siku ngapi? Tatu. Na ukiwa ni muqim ni yaum wa laila, ni siku moja, masaa 24. Na hii ndio kaul ya jumhur ahli alilmi min as-sahaba wat-tabi'in wa man ba'dahum. Na hii tawqit, yani al-mash, ni shartu thani min shuruti sihhati al-mash ala al-khuffain. Sharti ya kwanza ni nini? An yalbisahuma ala tahara. Sharti ya pili ni at-tawqit, yani hufai kupangusa kwa muda utakaozidi haya masiku. Ikiwa ni msafir yasizidi siku tatu, na ikiwa ni muqim isizidi siku moja. Kwa hiyo hii ni sharti ya pili, yani an yakuna almashu fi alwaqti almuhaddad shar'an, iwe kwa wakati uliowekwa na sheria. Tayib. Pili, hii hadithi ya Safwan imeonyesha kwamba almash khasun bilhadath alasghar, kwamba mash hata ikiwa umezivaa kwenye tahara unajuzishwa, yani ni mubah kupangusa zile hofu zako ikiwa umepatikana na hadath ndogo, si hadath kubwa. Bimaana ukipatikana na hadath kubwa ni wajib kwako kufanya nini? Kuvua uoge. Wazi?
Yani usije ukasema nitaoga alafu huku miguuni nitapangusa tu. La, hadath kubwa lazima uvue, uoshe miguu wakati wa kutawadha. Kwa hiyo hii hadithi ya Safwan yaonesha hapa aliposema illa min janaba, ikaonesha hadath kubwa, hadathul akbar kama janaba, fala yumsah fihi, hawezi kupangusa khufain. Tayib. Kwa hiyo mtu akiwa na khufain na amepatikana na hadath kubwa, ni wajibu wake azivue na aoshe miguu yake, walau kana dhalika fi athnai muddati almash, hata kama ashafikia ashatawadha kote yataka kupangusa ama ashaanza kupangusa, basi haisihi, wafaa ufanye nini? Uvue uoshe miguu yako. Kwa hiyo hii ni sharti ya pili. Tayib. Sharti ya ngapi? Ya tatu. Sharti ya nne, imebaki sharti ya nne, nayo ni an yakuna al-khuffani wama fi ma'nahuma tahiraini. An yakuna al-khuffani wama fi ma'nahuma tahiraini, yani kile alichokivaa zile khofu zake ama soksi awe alizivaa zikiwa ni safi, bimaana hazina najis. Hii ni sharti ya nne, kama ilivyothibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali na viatu vyake, akamjia Jibril akamwambia fihi au fihi ma adha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akavivua. Hapa maulama akatoa sharti ya nne pia kwenye mashu ala al-khuffaini, ziwe safi, zisiwe zina najasa, ili ijuzishe kuzipangusa. Kwa hiyo sharti za almashu ala al-khuffain ni ngapi? Ni nne. Kwanza, huo umezivaa ukiwa wewe mwenyewe uko kwenye tahara. Pili, iwe ulizozivaa ni tahara. Tatu, iwe hutazipangusa zaidi ya muda uliowekwa. Nne, iwe kupangusa kule ni kwa hadath ndogo wala si hadath kubwa. Kwa hizi ni sharti nne za almashu ala alkhuffain. Kisha masala, wakati gani ndio yaanza kupangusa? Yani ukisha kuzivaa muda, masaa yahesabiwa kuanzia muda gani? Baada ya kuvaa, ama ukipata hadath, ama ukianza kufanya masah. Kuna akwal nyingi, lakini ahamul aqwal kwenye hili ni qaulan. Tutataja kauli mbili sasa ndio zenye hujja. Kauli ya kwanza, anna muddat almashi tabda'u min awwali marratin yamsah, yani muda utaanza kuhesabiwa, masaa yako 24 yataanza kuhesabiwa kuanzia pale ukianza kupangusa. Wazi? Bimaana kama ulizivaa hofu zako ama soksi zako asubuhi, lakini ukapangusa alasiri mathalan, basi utaanza kuhesabiwa kuanzia alasiri. Bimaana mashi yako itajuzu paka tena alasiri ya siku ya pili. Haihesabiwi kuanzia ulipovaa, kuanzia ulipopangusa. Hii ndio kauli ya kwanza. Na dalili ni hii hadith aliposema yamsahu almuqim au yamsahu almuqim, yamsahu almuqim yawman wa layla wa yamsahu almusafir thalathata ayyam. Kwenye riwaya nyingine imekuja hivyo yamsahu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia lafzi yamsahu, bimaana ataanza kupangusa almuqim yawman wa layla. Kwa hiyo ameanza kuhesabu kwenye kupangusa, sio kuvaa. Tumesema yamsahu almuqim yawm wa layla, bimaana atapangusa kwa siku mzima. Kwa hiyo huwezi kusema ashavaa na hajapangusa, na hadithi ni yamsahu, sio yalbasu. Hajasema yalbas yawm wa layla, la, yamsah. Kwa hiyo yani hukumu imefungamanishwa na illa ya kupangusa wala si illa ya kuvaa. Kwa hiyo hawa wakatolea hii dalili wakasema hadithi zimekuja yamsah. Kwa hiyo atakapoanza kufanya mashi, basi hapo ndo itaanza kuhesabiwa ule muda Mpaka siku 24 ama afwan masaa 24 yapite. Tayib. Na hii ni kauli ya Al-Auza'i na Abi Thawr, na ni riwaya an Ahmad, na pia amechagua Ibn al-Munzir kwenye Al-Awsat, na An-Nawawi asema wa huwa al-mukhtar ar-rajih dalila, na hii ndio kauli iliyochaguliwa na ndio rajih zaidi kidalili. Haya ni maneno ya An-Nawawi. Kwa hiyo ni kauli ya wingi walioichagua Al-Auza'i na Ahmad na Ibn al-Munzir na An-Nawawi. Na pia wakategemea hadithi nyingine, hadithi ambayo iko kwenye musannaf ya Abd al-Razzaq an Abi Uthman an-Nahdi. Abu Uthman an-Nahdi asema hadartu Sa'dan wa ibn Umar yakhtasimani ila Umar, nilihudhuria nkamwona Sa'd na Umar wakipeleka mashtaka yao kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu fi al-mashi ala al-khuffain, wakivutana kuhusu mash ala al-khuffain. Faqala Umar, Umar akawatolea fatwa akawaambia yamsahu alaiha ila mithli sa'atihi min yawmihi wa lailatihi, atazipangusia kuanzia pale alipoanza kupangusa mpaka siku yake nzima na usiku wake. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akatoa fatwa kwamba yaanza kuhesabiwa kuanzia anapopangusa, sio anapovaa. Kwa hiyo hii pia ni dalili ya hawa waliosema yahesabiwa kuanza kupangusa. Na Sheikh al-Albani rahmatullahi alayhi asema hii hadithi ni sahih ala sharti shaykhain, ni sahihun ala sharti ash-shaykhain. Tayib. Kwa hiyo kwa hii kaul muqim atafuta ama atapangusa masaa 24, ataanzia kuanzia ule muda atakaopangusa, sio atakaovaa. Na musafir pia hivyo hivyo atapangusa masaa 72, masaa 72 kuanzia muda ule aliovaa zile hofu zake. Kwa hiyo al-ibratu bizaman la biadadi as-salawat, ibra ni muda, sio idadi ya swala. طيب، قول ya pili anna al-muddata tabda'u min al-hadathi ba'da al-lubsi, muda utaanza baada ya kupata hadath. Wazi? Yani muda utaanza baada ya kupata hadath ukivaa. Yani kauli hii maana yake ni kwamba ukivaa asubuhi, umevaa na udhu wako, kisha Allah kadirie paka dhuhur uwe na udhu wako, hata ukapangusa haisabiwi paka upate hadath uwajibike kutawadha. Wazi? Ukisha kupata hadath kabla ya kufanya masa, yani manake umepata hadath saa 2 asubuhi, muda utaanza kuhesabiwa kuanzia saa 2 asubuhi. Tofauti ya hii na kauli ya kwanza ni vipi? Kwamba huyu akipata hadath saa 2 asubuhi kisha akafanya mashi dhuhur, kauli ya kwanza ataanza kuhesabiwa kuanzia dhuhur, lakini huyu waliweka kaidi kwamba ni hadath, kwamba huyu ataanza kumhesabia kuanzia asubuhi. Umeeleweka tofauti hizi kauli mbili? Naam. Kwa hiyo hawa wakasema kuanzia atakapopata hadath, fa idha ahdatha bada'atil mudda, akipata hadath muda wanza hapo. Na hii ni kauli ya Abi Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad na baadhi al-Malikiyya, yani katika baadhi al-Malikiyya ambao wanaona kuna tahdid al-mudda, kwa sababu kama Ibn Abd al-Barr na baadhi ya ahli al-Madina, kwa sababu Malikia waona hakuna muda maalum, takuja kwenye aqwal zao huko kwenye hadithi za mbele. Kwa hiyo hawa wakaona yaanza muda huu mtu akipata hadath, kwa sababu wasema almash ni ibada muaqqata, kule kupangusa ni ibada iliyowekewa muda. Kwa hiyo wakautabiri ama wakazingatia muda kuanzia wakati wa jawaz. Shauri zako umepangusa hujapangusa, lakini wakati wa jawaz ushaanza kwako. Sasa hatuzingatii utapangusa, ni ibada umewekewa. Ukivaa hofu, ukipata hadath kuanzia muda huo ndio waanza kuhesabiwa. Kwa hiyo wao wakaona hivyo, na wallahu a'lam, kwa adilla kauli ya kwanza ina nguvu.
Kauli ya kwanza ina nguvu kwa sababu ya hii fatwa ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na pia hizi hadithi ukiziangalia zimekadiria muda wa kupangusa, sio muda wa baada ya kupata hadath. Ukiangalia hizi hadithi utapata alla nanzia khifafana thalathata ayamin wa layalihinna illa min janaba walakin min ghawtin wa bawl wa nawm. Na hadithi nyingine ja'ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam thalatha ayyam wa layalihinna lilmusafir wa yawm wa layla lilmuqim, yani fi al-mashi ala al-khuffain, kama alivyofasiri Ibn Hajar. Kwa sahihi ni kauli ya kwanza, wallahu a'lam, wallahu a'lam. Tayib, haya ni masala yanayofungamana na hadithi hizi mbili. Kisha hadithi inayofuatia, na ndio tutachukua hiyo peke yake ya tatu. Wa an Thawban radiyallahu ta'ala anhu qala ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sariyatan فأمرهم أن يمسحوا على العصائب يعني العمائم والتساخين يعني الخفاف. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. هي حديث يا ثوبان ابن بجدد، ثوبان ابن بجدد. حديث yenyewe ameitaja Ahmad kama alivyoashiria wa Abu Daud wal Hakim min tariq Yahya ibn Sa'id عن ثور بن يزيد عن راشد بن سعد عن ثوبان قال، ثوبان أسيما بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية، نتوما صلى الله عليه وسلم alituma sariya kipote, yani saria ni jeshi la lisilozidi watu 300, wengine wakasema watu 400, na limeitwa saria kwa sababu ghalib yani yasiruna fil layl, walikuwa yani saria yani watembea usiku kisha mchana wanajificha, ndio ikaitwa saria. Na yani wengine istalahu kwamba saria ni jeshi ambalo mtume hakuweko ndani yake, yani ikiwa mtume hakuwa ni saria, na ikiwa alikuwa ni ghazwa, ni ghazwa. Almuhim, mtume sallallahu alaihi wasallam alituma jeshi hili, fa asabahumul bard, wakapigwa na baridi sana, radiyallahu anhum. Falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walipofika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, amarahum an yamsahu ala al-asaibi watasakhin. Tutakuja kutaja asaib na tasakhin, ametafsiri hapa na pia dhahir kwamba haya ni maneno ya al-Hafidh Ibn Hajar, yani al-amaim vilemba, watasakhin yani al-khifaf. Pia hii ni maneno ya Ibn Hajar wala si maneno yaliyoko kwenye hadith. Hii hadith aliyotaja hapa ni lafdhi ya Abi Daud, yani lafdhi ya Abi Daud, afwan, hii tuliyotaja ni lafdhi ya Abi Daud, kumetajwa al-bard, fa asabahum al-bard, na pia kwenye Ahmad na Hakim. Na inda Ahmad imekuja falamma qadimu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, waliporudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, shakau ilayhi ma asabahum min al-bard, walimshtakia yale yaliyowapata katika ile baridi. Na hadith sahahahu al-Hakim kama alivyotaja hapa al-Hafidh, na qala sahihun ala sharti Muslim. Al-Hakim kwenye Mustadrak amesema ni sahih ala sharti Muslim, lakini taaqabahu Az-Zailai. Az-Zailai amefanyia taaqib faqala fihi nadhar. Hii kusema ni sahih ala sharti Muslim, la, fihi nadhar. Kwa nini? Kwa sababu riwaya ya Thawr ibn Yazid an Rashid ibn Sa'd bihi, hii riwaya Thawr lam yarwi lahu Muslim, yamesema ni sahih ala sharti Muslim, na Thawr Muslim hajapokea hadithi ya nani? Thawr, kwa si sahih ala sharti Muslim. Yani Thawr infarada, yani lahu al-Bukhari faqat. Thawr ni katika rijal wa Bukhari lakini si wa Muslim. Pia Rashid ibn Sa'd, huwa Rashid ibn Sa'd lam yahtaj bihi ash-Shaykhani. Kwa hiyo na Rashid ibn Sa'd si katika rijal wa Muslim wala wa nani? Wa Bukhari, wale rijalu sahih. Kwa hiyo pia haiwi hadith kwamba ni ala sharti Muslim. Tayib. Na pia hii hadith uilla bil inqita', imetiwa illa kwamba ni munqati'.
Kama alivyotaja Al-Hafidh Ibn Hajar na pia Al-Khallal anukuu kwa Ahmad kwamba sema la yanbaghi an yakuna Rashid sami'a min Thawban, haiwezekani kwamba Rashid alimsikia Thawban kwa sababu li'annahu mata qadima, wa Thawban alikufa zamani. Wakadha qala Abu Hatim wal-Harbi, na pia Abu Hatim na mfano wake na Al-Harbi wakasema hivyo hivyo, lakini Zailai pia akawafanyia taaqib hawa wakasema la, fi hadha al-qawl nadhar, pia si sawa kwamba hakumsikia kwa sababu Rashidan hu Rashid shahida ma'a Muawiya Siffin, ma'arakatu Siffin kama alivyotaja Al-Bukhari fi sahihi kitab al-Jihad, na Thawban mata sanata 54. Kwa hiyo kuonesha alimdiriki na aliwahi kusikia. Wamata Rashid sanata 800, hu Rashid alifariki mwaka wa 108. Na Al-Bukhari kwenye tarikhi yake amefanya jazm kwamba Thawban ama Rashid amemsikia Thawban, wasahi wallahu alam kwamba amemsikia. Na Al-Hafidh amenukuu tawthiqi yake kwa Ibn Ma'in kwamba ni thiqa, na Abu Hatim na Ijli na Yaqub ibn Shayba na An-Nasa'i wote wamewathiqisha. Waqala Ahmad yani la ba'sa bihi, lakini Ibn Hazm amemdhofisha, wadha'afahu Ibn Hazm kwenye Al-Muhalla, lakini la ba'sa bihi. Tayib, المهم saria kama tulivyosema ni qit'atun min al-jaysh, kuanzia watu watano mpaka 300 wakila mpaka 400. Na tumesema kwamba imeitwa saria kwa sababu gani? Tasiru bil-layl wa takhtafi bin-nahar. Na pia qila imeitwa saria kwa sababu li'annahu min khulasati al-jaysh, yani ile wachaguliwa wale majeshi wazuri wazuri, sio mwanajeshi yote, wale majeshi wazuri, kwa sababu saria au asari ni shay an-nafis, shay'u an-nafis. Kwa hiyo asaria ni jeshi lile zuri. Tayib, asema faamarahum an yamsahu ala al-asaibi, akaamrisha wafute asaib ama wapanguse asaib. Asaib hapa imetafsiriwa kwa amaim, yani vilemba, na kama tulivyosema dhahiri hii tafsir ni maneno ya al-Hafidh, kwa sababu ukirudi kwenye masadir hauipati kwamba ni mudraj, kwa hiyo itakuwa ni maneno ya al-Hafidh. Na asaib ni jamu ya isaba, vilemba, na ndio maana amefasiri hivyo Imamu Ahli Lugha Abu Ubaid kwenye Gharibul Hadith. Pia wapangusie at-tasakhin. Hapa tasakhin amesema yani al-khifaf, khofu. Pia Abu Ubaid ametafsiri ni hivyo hivyo khofu, yani hizi khofu. Na hii ni katika yani alfadh ambazo la wahida laha min lafdhiha, la wahida laha min lafdhiha. Kwa hiyo tasakhin, lakini qil wengine wasema mufrad yake ni tiskhin, wengine wakasema tiskhan, lakini wengine wakasema ni hivyo hivyo tasakhin moja, yani ni lafdhi ya ni ismu aljama', ni ismu aljama', sio jama', ni ismu aljama', yani la wahida laha min lafdhiha. Na ikiwa la wahida laha min lafdhiha, hukumu yake ni wujub madha? التأنيث، وجوب التأنيث. طيب، المهم هي حديث ni dalil ala jawazi almashi ala alkhuffain, ni dalil ala jawazi almashi ala alkhuffain, yani mtu yajuzisha, yani yajuzishiwa mtu kupangusa khuffain, na pia al-imama, kilemba kwenye safari na kwenye hadhar, kwa sababu rukhsa ni amma. Na hii hadithi ukiangalia vizuri, faamarahum an yamsahu ala al-asaibi. Makumbuka nyuma hadithi ya Mughira tulisema kupangusa kwenye kilemba, wapangusa yani utosi na kilemba, na kadhalika. Lakini hii imetaja kupangusa tu kilemba bila kupangusa kwenye nyele. Na hii Wengine wakasema ni dalili ya jawaz kupangusa kilemba peke yake duna yani mashi juz'i ras, bila kupangusa baadhi ya kichwa, yani waweza kupangusa kilemba peke yake. Na hii ni moja katika kauli za ahli ilm, na ni kauli ya Hanabila, na pia ni kauli ya Al-Auza'i na Ishaq ibn Rahoya na Abi Thawr, na pia ni kauli ya Dhahiriyya kwamba waweza kupangusa kilemba peke yake bila kupangusa nyele. Na dalili yao ni hii hadithi na mfano wake zilizokuja kupangusa kilemba peke yake. Qala Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi asema al-mashu ala al-imama sunnatun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam madiyah, kupangusa kilemba peke yake ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyoendelea iliyopita, mashhura inda dhawil qanaa'ati min ahli al-ilmi fil amsar, na ni qaul mashhur kwa waliokinai katika wanachuoni wa miji. Kisha Ash-Shawkani pia akasema walhasil, alhasil kwenye Nailul Awtar Shawkani asema walhasil annahu qad thabata almashu ala ar-ra's faqat wa ala al-imamati faqat, imethibiti kupangusa kichwa peke yake na imethibiti kupangusa kilemba peke yake, wa ala ar-ra's wal-imama, na imethibiti kupangusa kilemba na kichwa. Kwa hiyo zote tatu zimefanya nini? Zimethibiti kupangusa kichwa peke yake, kupangusa kilemba peke yake, kupangusa baadhi ya kichwa na baadhi ya kilemba. Kisha akasema wal kullu sahihun thabit, na zote ni sahih na thabit. Faqasru al-ijza'i ala ba'd ma warada li ghairi mujib laysa min da'bi al-munsifin. Ash-Shawkani asema faqasru al-ijza'i, kutosheka tu, yani kujuzisha ala baadhi ma warad, kwenye baadhi yaliyopokelewa peke yake, mkaacha mengine mkajuzisha mengine, li ghairi mujib, na hakuna lolote linalowafanya mfanye hivyo, kwamba hizi hadithi kwamba ni dhaif ndio mkasema hivyo, la, zote ni sahihi, hakuna mujib ya kufanya mujuzishe baadhi mwache baadhi. Kufanya hivyo laisa min da'bil munsifin, hiyo si katika sifa ya wenye insaf. Kwa insaf kwamba ni jaiz kupangusa kilemba peke yake, na ni jaiz kupangusa kichwa peke yake, na ni jaiz kupangusa kilemba na kichwa, zote zimethibiti. Kwa hiyo tulitaja kwenye babu wudhu hadithi ya Mughira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam masaha binasiyatihi wa ala al-imama. Kwa hiyo hadithi ya Thauban itakuwa ni masha ala al-imama faqat, kama ilivyokuwa kwenye dhahir ya hadithi hii. Kwa hiyo ikiwa imama kilemba kimezunguka kichwa, qad ghattat ar-ra's kullah, kimefinika kichwa kizima, qad ghattat ar-ra's kullah, kile kilemba kimefinika kichwa kizima, kafa al-mashu alaiha, yatosheleza kufanya nini? Kupangusa kilemba peke yake, juu ya kilemba peke yake, si lazima kupangusa kichwa. Na ikiwa inkashaf shay min ar-ra's kanasiya, yani ikiwa umevaa kilemba lakini imetokeza kwenye utosi wako nyele, yani umekifunga lakini mbele kimetokeza, basi aula ni kuwajibika kufanya mashi kichwa na kilemba kwa fi'l ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Alhanabila yashtaritun, ili ijuzishe kufanya mash ala al-imama, an yakuna ala sifati au an takuna hadhihi al-imama ala sifati amaim al-muslimin. Hanabila wanashurutisha, na ukirudi kwenye Mughni, iwe kile kilemba ni katika vilemba vyenye sifa za vilemba vya Waislamu. Manake wakasema iwe ina nini, bi an yakuna tahta al-hanak minha shay, yani iwe imezunguka chini ya kidevu kumepita kitu, yani kilemba ambacho hakuna kitu chini ya kidevu ni huku juu peke yake, la, lazima iwe imepita kitu. Pia wakasema ama iwe na dhuaba, iwe kimeteremka, yani kina dhuaba imeteremka, kina tasemaje, mikia hivyo.
Kwa hiyo yani wakasema al-imamatu samma, imamatu samma, vile vilemba samma ambazo vazunguka kwenye kichwa peke yake, wala takunu muhannaka, yani hazipiti kwenye kidevu, yani haijazunguka paka chini, wala dhat dhuaba, wala haina dhuaba. Hizi wao kwa madhhabi ya Hanabila yani wakasema hizi zafanana na amaim za ahli dhimma, yani kama mashia wale, siona mashia wakivaa ile milemba yao kama vitairi vya tuktuku, zile kilemba kiko hapa tu, yani ukimwona kwamba wale zafikiria ni tairi la tuktuku leusi alafu likubwa, halina dhuaba wala halina ghair muhannak yani. Hii عند الحنابلة لا يجوز المسح، لا يجوز المسح عليها. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mashaka kuvua lile, kuliweka tu kando, ukimaliza kulivaa tena, ama kama vile wanavovaa sana jamaatu tabligha, yani wanavaa ile mkofia yao migumu, alafu wanafungia kilemba kwa juu, yani kama kofia, yuweza akaivua akatawadha akaiweka kando kisha akaivaa. Kwa hiyo hizi inda alhanabila, lakini wao haufai kufanya mash. Kwa hiyo sharti iwe ni muhannak, iwe yapita chini, yani aqrabu amaim tasema ni vile wanavyovaa wa Sudani, yani vile wanavyofunga wa Sudani vile, alafu waileta kwa huku hivi, ile ndio aqrabu ambao Waarabu walikuwa wakivaa vile. Ama hii la, alikuwa hawavai hivi. Tayib, kwa hiyo aqrab ni ile wanaovaa wa Sudan. Almuhim, lakini hili jambo aradha fi hadha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni katika Hanabila, lakini muhaqiqin wa madhhab al-Hanabila, yeye akalipinga hili, akasema tahnik si shart, yani kwamba kilemba lazima kiwe kimepitishwa kwa chini hivi si sharti ya kujuzu kufanya mash. Na akasema as-salaf wema waliotangulia kanu yuhannikuna amaimahum liannahum kanu yarkabuna al-khayl, wale walikuwa yabidi vilemba vyao wavifunge vizuri tight, wavipitishe kwa chini, kwa sababu wakipanda farasi huwezi vaa kilemba hichi kisha yani kilemba ukakiachia hivi kisha ukapanda farasi, kitaruka. Sasa wao walikuwa wakipanda farasi, wayujahiduna fi sabilillah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema na walikuwa wakipigana jihad. Huwezi pigana jihad kilemba ukimekiachia, lazima ukifunge tight. Kwa hiyo wao walikuwa wakifunga kupitisha chini ya videvu ili vile vilemba vishike kwenye vichwa, yani kama Msudani wakitembea kwenye jangwa kiko vile vile hakitingishiki, aizalala nacho akamka nacho hakijaharibika. Sasa wao walikuwa wafanya vile kwa dharura kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Bali wengine kanu yarbitunaha bikalalib, wengine walikuwa wakivifunga na kama yani mapini ama machuma bana tight, yani kupate kama chuma kalalib zile, kama mfano ndoano zile, funge kile na nyuma ishike kisianguke, kwa ajili ya upanda farasi na wapita kwenye jangwa ama kwenye jihad. Kwa hiyo akasema si shart, si shart. Kwa sababu lafdhi ya imama jaa fi nusus mutlaqan ghayra muqayyad biwasf. Lafdhi ya imama imekuja kwenye sunna, haikufungamanishiwa na sifa fulani. Maadamu ni imama basi ni imama, si lazima iwe muhanna. Kwa hiyo kauli ya Hanabila si sahihi kwenye hili. Tayib. Na pia dhahiri hii hadith imeonyesha kwamba la tawqita fil mashi ala al-khuffain wala fil mashi ala al-imama. Ukiangalia hii hadith imekuja ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sariya fa'amarahum an yamsahu ala al-asaib wat-tasakhin, wafute wapanguse vilemba vyao na hufu zao, haikutajwa muda gani. Kwa hiyo hapa hii hadithi haikutaja muda. Kwa hiyo tutafanya nini? Hadithi za mas'a ala al-amaim ala al-khuffain tushatangulia kutaja muda. Kwa hiyo hii ni muqayyad, ni mutlaq, tutazibebesha kwenye hadithi ambazo ni muqayyad, zimeweka muda. Mushkila itabaki kwenye nini? Imama.
Je, imama ina muda maalumu, yani siku moja kwa muqim na siku tatu kwa musafir kama khuffain ama la? Hapa ndio mahalu alkhilafi baina alulama. Tayib, kwa hiyo masha ala al-imama kuna kauli mbili. Almashu ala al-imama kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza kasema mashu ala al-imama ni muaqqat, na hii pia ni madhhab ya Hanabila. Hawa wakafanya qiyas ala al-khuffain, wakaekea imama wakaikisia na khuffain. Kwa hiyo wakasema kupangusa imama kwa muqim ni siku moja na musafir ni siku tatu kama khuffain, wakafanya qiyas. Kwa nini? Wakasema li'annahu idha kana al-khuffani yuaqqatu fihima, ikiwa khufu mbili imewekewa muda, wa huwa fil ghalib ashaqqu naz'a, na mara nyingi kuvua khofu mbili ama soksi ndio uzito kuliko kuvua kilemba, na zikaekewa muda, basi kile ambacho cha rahisi kukivua ni aula zaidi kuwekewa muda kuliko hichi. Kwa hiyo wao wakafanya qiyas. Tayib. Kauli ya pili, kwa hiyo dalili zao ni zile zile dalili za khuffain, wamefanya tu qiyas. Kauli ya pili wakasema la, almashu ala al-imama ghair muaqqat, kupangusa kilemba hakina muda, hata ukapangusa wiki, mwezi, miezi 6, siku 40, siku 3, yani zile za tablighi za kutoka, takapangusa hiyo miezi 4. Na hii ni qiyasi ya madhhab al-Malikiyya. Kwa nini? Kwa sababu aslan madhhabu al-Malikiyya, asli ya madhhabu al-Malikiyya la yaquluna bitawqit fi al-mash ala al-khuffain. Malikia wao hata masha ala al-khuffain hawaoni kama zina muda. Tutakuja kutaja insha Allah, na ni ikhtiyar, hii ni ikhtiyar Ibn Hazm. Kwa hiyo wao wakasema kama vile khuffain hazina muda na imama pia haina muda. Tutakuja kutaja insha Allah kwenye hadithi za mbele kwa nini. Na hii ndio kauli ambayo yamilu ilayhi Ash-Shawkani, kwa sababu lam yarid 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam tawqit al-mash 'ala al-imama. Sababu mtume alivaa kilemba, alivaa khuffain, akaziwekea muda khuffain, hakuwekea muda kilemba. Na mtume masaha 'ala al-khuffain wa masaha 'ala al-imama, amefanya mash kwa khuffain, amefanya mash kwa imama, lakini akaekea muda mmoja, hakuwekea muda chengine. Kwa hiyo hawa wakasema kuwekea tawqit ya khuffain, mwenye kufanya kuwekea tawqit imama kama khuffain, mwenye kufanya hivi akafanya hukumu ni moja, qad qala ma lam yaqulhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, huyu amesema yale ambayo hakuyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu watu walikuwa wakivaa vilemba, lau ingekuwa vilemba pia vina hukumu ya khuffain, Mtume pia angefanya nini? Angevizungumzia. Kule kuvinyamazia ina maana hukumu yake si hukumu ya khuffain. Na hii ndio kauli ambayo ni aqrab ila sawab, kwamba khuffain haziwekewi muda. Na tumesahau kutaja tarjama ya huu sahabi radiyallahu anhu, Thauban. Thauban ni Thauban ibn Bujdud. Thauban ibn Bujdud huyu yuitwa yani yukna bi Abi Abdillah, Abu Abdillah, sahabi radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnunua katika mateka kisha akamwacha huru sallallahu alaihi wasallam, na akachagua kubaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amemlazim Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari yake na kwenye yani saa zote alikuwa yajitahidi kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu ni katika masahaba ambao wapigiwa mifano kwenye mahaba ya hali ya juu kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hawezi kusubiri wala kuketi bila kumuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjia, waqad taghayyara launuhu wa nahala jismuhu, amebadilika rangi yake, amekonda, yani yu'rafu fi wajhihi alhuzn, kimwangalia muona kwamba ni mtu ambaye ana huzuni. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma ghayyara launak, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usahabi, kipi kilichokufanya ugeuke hivyo mpaka rangi yake?
Akamwambia, ya Rasulullah, ma bi dhurrun wala waja, mimi sina yani madhara wala sina maumivu yoyote, niko sawa, si mgonjwa yani. Ghaira anni idha lam arak ishtaqtu ilaik, isipokuwa tu mimi huwa nikikukosa tu huwa nataka kukuona. Yani yuakonda mtu, rangi yabadilika, yuwa mgonjwa, hajamuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hubu hii. Yani hawa ndio walikuwa na mahaba ya kikweli kweli. Ambia mimi tu nikikukosa huwa siwezi kukukosa. Yani nikikukosa ishtaqtu ilaik wastawhashtu wahshatan shadida, yani najihisi ule upweke paka yani najiona kambe naangamia, yani uko kwenye wahsha. Akikosa kumuona nani? Mtume sallam. Sitibiki hata alqak, paka nikuone, ndio hali yangu irudi kwenye hali ya kawaida. Kisha akasema thumma dhakartu al-akhirah, na kilichonifanya nidhoofike zaidi safari hii nimekumbuka akhira. Wa akhafu alla araka hunak, na naogopa huko akhira nisikuone. Hapa angalau nitahuzunika, lakini kisha nitafanya nini? Nitakuona. Lakini akhira naogopa, kwa sababu wasema lianni a'rifu annaka turfa manzilata an-nabiyyin, sababu najua ukiingia janna utakuwa manzila ya manabii juu. Wa anni in dakhaltu aljanna akunu adna manzilatan mink, mimi najua nikiingia janna, Allah ikiwa ataniafiki kuingia janna, basi nitakuwa pepo ya chini, sitakuwa pamoja na wewe. Hichi ndio kilichonitia homa na ugonjwa. Kisha akaambia wa illam adkhulul janna, na nisipoingia peponi, hapo ndio pakusikitisha zaidi, fadhaka ahra alla arak, basi hiyo itakuwa siwezi kuona tena. Amekuwa mgonjwa, amefikiria akhira, hapa duniani ni hivi, hata tukienda huko nisipomuona tena mtume nitakuwa hali gani? Ndio ikateremka aya, waman yuti'i llaha war rasul faulaik ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa katika manaqib za huu sahabi hii aya aliteremshwa yeye. Kwa usiwe na hofu, ukimtii Allah na mtume, una shauku ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam, faulaika ma'a nabiyyin, utamwona, utaketi na manabii pepo moja tu, umtii Allah na umtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndio mahaba, yani ukiangalia suwar za mahaba ya masahaba kwa mtume sallallahu alaihi wasallam utajua kwamba sisi wingi wetu madai sio kweli kwamba tumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani watu walikuwa wamefikia yani kumpenda mtume mpaka dhauq. Unajua mtu huwezi badilisha dhauq yako, yani kitu hupendi lakini ukipende kwa kuwa fulani wakipenda. Dhauq pia. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu sema alikuwa sipendi hizi aduba matango haya, lakini nikapenda kwa kuwa nilimuona mtume yuwapenda. Akapenda kweli, sio kujidai, kupenda kweli, akawa yuwapenda kitu. Kwa nini? Kwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwapenda matango. Kwa hiyo ukiangalia suwar za mahaba, na huu ni mfano wa ajabu sana, ni mtu kukonda, kudhoofika, yani hata zile shi'rul jahili za kina Antara, kina Imru'ul Qais, zile zao za uongo uongo za kusifu mahaba, pia hawajafikia hii sura ya huu sahabi radhiyallahu anhu, namna alivyokuwa akimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yuagonjeka kwa ajili hamuoni mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio Thauban ibn Bujdud maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnunua kisha akamwacha huru radhiyallahu ta'ala anhu. Wallahu ta'ala a'lam.